Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya Care Aid Africa Foundation inayojihusisha na utoaji wa misaada barani Afrika, kwa pamoja wametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wafungwa wa gereza la wilaya Kibiti mkoani Pwani. Akizungumza na Pwani Media, katibu wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoani Pwani, Omar Punzi, amezitaka taasisi nyingine kujitokeza kusaidia jamii zenye uhitaji ili ziweze kupata misaada mbalimbali.
Kwa hiyo sisi kama taasisi tuliguswa kwa kushirikiana na wadau wenzetu Care Aid Africa Foundation kwa kuona kwamba gereza la Kibiti lina mahitaji hayo ambayo ni ya lazima tuyafanye. Tukaamua leo hii tarehe 10 tuyalete hayo mahitaji, na kama mnavyoona tumeleta magodoro, vitu mbalimbali, pedi pamoja na vitu vingine ambavyo vitasaidia kuchochea hali ya gereza kwa ajili ya hao ambao wafungwa huenda wanaishi katika mazingira magumu. Tunajua wanapitia changamoto ngumu katika sekta ambayo ni ngumu hapa nchini ni magereza. Wanasauliwa sana, na hili naweka wazi, wanasauliwa kwelikweli, mazingira yao ni magumu. Lazima vyombo vya ambavyo vinavyohusika wawafikirie, waone, na sisi tunaona kama wadau, kwa sababu wao wanatumia asilimia kubwa kudumisha au kuhakikisha hao watu ambao wanafanya uhalifu wanawekwa katika mazingira salama. Basi tunatoa rai serikali pamoja na sekta binafsi wawaone, wawape motisha, watafanya kazi katika hali nzuri za kiusalama na hali ambazo zitachochea maendeleo katika hii nchi.
Naye mwakilishi kutoka taasisi ya Care Aid Africa Foundation, Abasi Bimji, amesema wameamua kutoa msaada huo ikiwa ni katika kumkumbuka mwanzilishi wa taasisi hiyo Raza Abdul Fazal ambaye ni mwaka mmoja sasa tangu afariki dunia.
Tulikuja hapa kwa kumbukumbu ya mjomba wangu Mzee Raza Abdallah Fazal, ambayo aliyetufundisha kwamba lazima uwe na moyo ya huruma, ufikirie binadamu mwenzako, usijifikirie wewe mwenyewe tu. Ni binadamu ndugu zetu, wenzetu, lazima tuwafikirie kila wakati kwamba na wao changamoto ambazo wanazikuta za kimaisha wanazistamili namna gani, tuna jinsi gani tunaweza tukawasaidia ili tuboreshe maisha yao kwa tendo ambazo kwetu sisi ni zinawezekana ziwe vitu vidogo, lakini kwa ajili ya mfungwa ambayo ameshakosa uhuru wake, hizi zinaweza zikawa ni tendo cha maana na cha kubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la Kibiti Absalom Mokili amesema mbali na msaada huo pia hawana miundombinu mizuri ya maji pamoja na kukosa zahanati katika gereza hilo, hivyo amezitaka taasisi nyingine kuwasaidia ili waweze kuondoa changamoto hizo.
Au wengine ambao wanaonia na mapenzi mema kwa Watanzania wenzao na hasa upande wa jeshi la magereza. Msaada huu umetukwamua mahali fulani, bado tunazo changamoto nyingi. Niombe wadau mbalimbali wenye nia njema na sisi waweze kutusaidia msaada mwingine zaidi ya walichofanya wenzetu hawa kutoka kwenye taasisi hii. Kwa kweli tunawaalika wote, hatukatai msaada kwa sababu ni msaada kwa ajili ya binadamu na sisi ni binadamu, lazima tuone namna gani binadamu wenzetu tunawaboresha maisha yao. Japo kuwa wameikosea serikali, ni kweli tunao mahitaji mengine. Kwa mfano, miundombinu ya majengo yetu bado ni ya muda mrefu sana, kwa hiyo ina uchakavu mkubwa. Ukiangalia bati zetu kidogo zinavujisha, zinapitisha maji, ulalaji unakuwa ni changamoto. Lakini kwenye huduma za kijamii tunahitaji sana tuwe na maji ya kutosha kambini. Maji kutokana na mfumo ulivyo na vifaa vyake vinakuwa ni vichache. Leo tumetoa tenki moja litatusaidia pakubwa, lakini bado uhitaji wetu bado ni mkubwa kwenye maji. Lakini ukiangalia kwenye taasisi, kwenye idara ya afya, sisi kwetu hatuna zahanati ya maana ya kujivunia, na zahanati tulizonazo zinahudumia raia majirani zetu, wafungwa tulionao na familia zetu kambini. Sasa ukiangalia miundombinu yetu ya zahanati ilivyo, kuwa na chumba kimoja unakosa maabara, unakosa hiki, unakosa hiki, kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa kama tukipata wadau wengine wa kutusupport ili tuwe na zahanati bora itakayokidhi mahitaji ya afya za watu wetu wanaotuzunguka kwenye eneo letu, tukawa tumepiga hatua nzuri na kubwa zaidi.
Katika misaada walizopokea kutoka katika taasisi hizo mbili ni pamoja na majagi, magodoro, simu tenki moja, ndoo, vikombe pamoja na vitu mbalimbali.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika gereza hili la wilaya ya Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.